Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Daktari Chikalamoto. Daktari Chikalamoto niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana elimu mbalimbali, kwa ajili ya kupeana tiba mbalimbali na kwa ajili ya kupeana matekelezo mbalimbali. Hapa tunaelimishana, hapa tunapeana tiba. Kuna elimu ya kiroho, elimu ya kimwili na elimu ya kiakili. Nilishawaeleza katika vipindi vyangu, kama kuna wafuatiliaji wazuri wa chaneli yangu, niliwaeleza maana ya elimu ya akili, elimu ya mwili, pamoja na elimu ya kiroho. Lakini katika maisha tunayoishi, watu mnajua maana ya elimu ya kiroho ni nini, maana ya elimu ya akili ni nini, maana ya elimu ya afya ni nini, kwa sababu nilishavitolea na nitaendelea kuvitolea huko mbele tafsiri mbalimbali, ili watu wale ambao labda hawakupata wasaa wa kunani, tutaelewa. Ukishindwa kuelewa nani video yangu ya nyuma, utaelewa ya mbeleni. Sasa siku ya leo niko hapa mbele yenu, nadhani hapa nyuma nina mbuyu. Huu ni mbuyu. Kwa nini ninasema huyu ni mbuyu? Ninataka niwape elimu watazamaji wangu, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanajiulizaga, wanajiuliza, hawapati maswali, labda wengine wanapata maswali, labda wengine wanapata elimu kutokana na mtu atakavyokuwa amekutana na hiyo elimu. Lakini mimi nataka niwaeleze kutokana na elimu na karama niliyopewa, kwa nini watu wanaaminisha mbuyu na mkuyu ni na uchawi na uganga. Kwa nini watu wananasibisha mbuyu na uchawi na uganga? Nitaka nimuelewe hiyo mada kwa uzuri zaidi, kwa sababu kila mtu anaweza kukupa elimu au kila mtu akiangalia mbuyu anaogopa. Anaweza kufika sehemu akasema da, kwenye mbuyu kwa yanaishi majini, labda kwa nini waganga wanaenda kufanyia mambo yao kwenye mibuyu na mikuyu? Sasa nataka niwaambie kwamba hii mibuyu na mikuyu ni sehemu ambayo zipo toka kizazi na kizazi. Kabla wewe hujaujua huo msikiti, na kabla wewe hujalijua hilo kanisa, na kabla wewe haujaijua nyumba yoyote ya ibada, hivi vilikuwepo. Na mababu zetu ndio sehemu zao walizokuwa wanafanyia ibada zao. Ni sehemu mojawapo. Kuna sehemu za milima, kuna sehemu za mito mikubwa na sehemu za miti mikubwa. Sasa hii mibuyu ipo sehemu mbalimbali. Sasa watu walikuwa, babu zetu walikuwa wanafanyia ibada kwenye hii miti. Sasa kwa hiyo unakuta kwamba na hata mambo ya Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu yanaweza, unaweza wewe kwa sasa hivi ukafanyia kwenye mti. Haijalishi ni kizazi, ni kipindi gani, hata kipindi hiki. Kwa sababu hii haipo kwa ajili tu ya kuja kufanyia uganga, wala haipo kwa ajili ya wachawi. Nataka niwaambie, kwa sababu wachawi huwa wanapenda kuja kufanyia vikao kwenye miti kama hii. Yaani katika vikao vyao vya wachawi vya kupanga sehemu zao, mojawapo ambao huwa wanapenda kuja kufanyia vikao ni kwenye miti kama hizi. Sasa nataka niwaambie kwamba lazima kuwa kuna tofauti kati ya sehemu wanazofanyia ibada wachawi au vikao wachawi na sehemu wanazofanyia matambiko waganga, kwa sababu sehemu wanazofanyia matambiko waganga kunakuwa kuna kinga za aina mbalimbali. Kwa hiyo hata wewe, ninamaanisha hata wewe leo ukiamua kusema kwamba hapa kwenye huu mbuyu takuja kuwa namuombea Mwenyezi Mungu kwenye huu mbuyu au huu mkuyu, hakuna mchawi yoyote atakaye kanyaga hapo. Utakuwa umetengeneza moto mkubwa sana. Kila atakapofika pale ataungua. Kwa hiyo sio kila mti ambao mganga anakuja kufanyia mambo yake na mchawi atakuja kufanyia mambo yake, kwa sababu miti wanaofanyia waganga mambo yao ni masehemu wanapowasiliana na falume za kao na mizimu ya kwao, kwa sababu ibada za zamani ni tofauti na ibada za sasa hivi. Ibada za zamani zilikuwa ni ibada kumfikia Mwenyezi Mungu kupitia kwenye mizimu ya kwenu, kupitia kwenye asili yenu, kwa sababu watu walikuwa, babu zetu wanaamini kwamba mtu yoyote atakapokufa, atakapoondoka katika uso wa hii dunia, ataenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Huyo mtu hata kwenda sehemu kunakoitwa motoni. Kwa hiyo wao walipokuwa wanafanya ibada walikuwa wanafanyia kwenye miti. Wakishafanya wanajua kwamba ni matambiko yao ambayo tayari wale watu wa kwao watawafikishia huo ujumbe kwenye nani, kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sehemu za miti mikubwa watu wanazioanisha kwamba ni za uganga na uchawi. Hapana, hilo ni wazo potofu. Hata wewe unaweza, hata si mti mkubwa tu, hata chumba chako wewe ukageuza ikawa sehemu ya ibada. Lakini sisi wataalamu tunaendeleza jadi, tunaendeleza mila zile ambazo babu zetu walizokuwa wanazifanya kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya ibada kwa kupitia miti mikubwa, ndio tunaiendeleza zile mila. Kwa hiyo si mila mbaya. Wewe unayetafakari mila mbaya ni wewe, ili mradi unamuomba Mwenyezi Mungu, haijalishi unamuomba kwa njia gani, lakini mradi maombi yako na dua zako zinamfikia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu sisi wanadamu ni watu ambao wa kuhukumu, wa kumhukumu. Ukiona mtu anakuja kufanya ibada zake kwenye mbuyu, unaona kwamba anakuja kwenda kwenye sehemu ambazo si sahihi. Lakini hata kanisani humo humo au msikitini humo humo, kama ukienda kwa lengo baya, lile linaondoa maana ya lengo zuri, linakuwa baya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mizimu, ya mawasiliano, ya ibada kama sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nitakapoweza kukuleta sehemu kama hizi na kuja kuweza kufanya mawasiliano wewe na mizimu ya kwenu, wewe na Mwenyezi Mungu wako, hapa hapa unaweza ukafanya hayo yote. Lakini kama hapa ni sehemu waganga wanafanya yao, au wewe umeamua hapa ufanye matambiko yao, mchawi hakanyagi hapa, mchawi hakanyagi maeneo. Kwa hiyo kuna mibuyu wanatumia wachawi na kuna mibuyu wanatumia waganga, ambayo waganga wanaweka makinga yao, hawezi kukanyaga hapo mchawi. Na sehemu wanazofanyia vikao wachawi ni sehemu chache chache sana, tofauti na zile wanazofanyia waganga. Elimu ndogo sana nimewapa hiyo kwa siku ya leo, naombeni muweze mkaiendelee, mkaifuatilia na mkasikiliza vizuri, maana tofauti ya kwa nini waganga na kwa nini hii miti ya mibuyu na mikuyu inaaminika ni sehemu ambazo waganga na wachawi wanafanyia mambo yao. Kwa hiyo utafanya utafakuri, wewe utapata jibu. Kwa hiyo endelea kumfuatilia Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto atakupa faida nyingi na anatoa tiba mbalimbali na zinakufikia nchi yoyote utapata. Nchi yoyote utapata, na nguvu zozote unazozitaka tutakuja tuzikope sehemu yoyote, tutazichukua sehemu zozote ili wewe uweze kufanikiwa kwenye mambo yako. Ukitaka ukubwa, ukitaka uongozi, ukitaka utawala, nione, takupa faida. Asante sana. Ukitaka mke mzuri, ukitaka mchumba mzuri, ukiona mtu anakusumbua sumbua, tutamweka sawa.